Kuna shida kubwa ya ndugu zetu bodaboda kukamatwa na migambo Chanika. Nafikiri ngazi ya juu ni kwako. Kitoka kwako utaenda kujua ufanye kikao na kamati ya ulinzi na usalama. Kuna baadhi vinafanyika vitu unaona kabisa hichi hakistahili kufanya, lakini wao wamekuwa wa aidha amekamatwa kwa namna yoyote. Tukae na jeshi la polisi, waongee na migambo, wapate elimu sahihi ya kumkamata bodaboda huyo kwa usahihi zaidi. Atakapokuwa ameshikwa kwa usahihi mzuri, ina maana hakutokuwa na malalamiko. Lakini na nyewe bodaboda tuvae helmeti, tusipakie mishkaki, tusipakie watu zaidi ya mmoja. Ukipakia mtu zaidi ya mmoja na kweli ukawa umekamatwa pale, nani mwenye kosa hapo? Si wewe mwenyewe? Twendeni na sisi tufanye zile vitu vinavyotakiwa. Pakia mtu mmoja, vaa helmeti, kuwa mstaarabu, uone kama kuna mgambo atakusumbua katika eneo hilo. Lakini kuna michango inayoendelea katika mashule. Watakaponichagua wanazingiziwa. Kazi ya kwanza kwenda kupambana kuwaondolea kero kina mama na kina baba kwa watoto wao kuhusu michango ya 1000 mara 2000 au kurudishwa shule kwa masuala ya tusheni, nitaenda kushughulika nao. Tupange mkakati mzuri ili nijue kuna shida gani. Kama ni uji, hata na mimi diwani tuchangie, basi kama ni uji upikwe. Kama ni masuala mengine na mimi basi nichangie, nirudi kwa kaka yangu, tuondoe shida kwa ndugu zetu. Tukinunua unga pale wapikie wao, akina mama wasichange. Lakini pia niwaombe na nyinyi wazazi, ndugu zangu, muwe wahudhuriaji katika vikao vya mashuleni, kwa sababu inawezekana vikao hivi vinapangwa na baadhi ya wazazi wenzenu. Wanaulizwa kule, mnaokubali michango hii kina nani? Wenzenu wanakubali. Nyinyi mkiwa hampo mnakuja kulalamika baadaye. Niwaombe hudhurieni vikao vya mashuleni ili tuondoe kero na masikitiko kama haya yanapokuja kutokea. Niwaahidi wanafunzi na mnaopata shida hiyo ya kurudishwa kwa michango ambayo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan ametoa elimu hizi bure bila michango ya aina yoyote, taenda kuifuatilia kikamilifu. Kwa haya mazuri yanayozungumzwa katika kata hii ya Zingiziwa, hayo ndio yanayosababisha vyama vya upinzani waliposikia Selemani Kaniki anagombea wamegeuzia pugu. Hakuna chama cha upinzani. Walijua hapa wasingeambulia kula hata moja. Kwa mapenzi ya wanazingiziwa, kwa jinsi wanavyokipenda chama chetu cha Mapinduzi na wanavyonipenda mambo tunayoyafanya, waliona hapana, tumwachie Kaniki apambane kwa nafasi ya udiwani. Naenda kuomba kula za ndio katika chama changu kwa nafasi ya udiwani. Niwaombe wananchi na ndugu zangu wanazingiziwa, tarehe 29 Oktoba asiwe mtu wa kwenda sehemu nyingine zaidi ya kwenda kupiga kula. Twende tukampigie kula Mama Samia Suluhu Hassan, lakini mpigie kula Jerry William Silaa na unipigie mimi Selemani Kaniki kula nyingi za ndio.
Zingiziwa safari hii na nyie mmo. Itajengwa barabara ya lami kuanzia pale Lubakaya kwenye barabara inayoenda Mvuti, itapita Ngobedi, daraja la kwa kichwa, itaenda mpaka Zingiziwa. Tunaomba tarehe 29 mwezi wa 10 tupige kura nyingi kwa Dr. Samia.